Mwingine anafikiri tu amezaliwa kwa bahati mbaya. Mwingine anafikiri amezaliwa auze nyanya, auze mboga amalize. Mwingine tu anafikiri amezaliwa ili awe mama wa familia, baba wa familia. Mwingine anafikiri amezaliwa tu ili atembee tembee duniani. Mwingine anafikiri amezaliwa tu kwa bahati mbaya. Sasa mchana wa leo nataka nikwambie, haujazaliwa kwa bahati mbaya. Kuna kusudi la Mungu lililofanya wewe uzaliwe, uwepo hapa duniani. Na hapa duniani haujazaliwa uzunguke zunguke tu upige matime. Liko kusudi la Mungu ambalo ameliweka ndani yako na unapaswa ulitimize.
Amen.
Aha, haujanielewa bado. Nasema hivi, liko kusudi la Mungu ambalo Mungu ameliweka ndani yako, ndilo lililomsababisha Mungu akushushe duniani, akufanye uwe kaka fulani, baba fulani, mama fulani. Lakini tu si kwa upande wa baba fulani, kaka fulani. Kulikuwa na assignment, kulikuwa na kazi maalum ambayo ulishuka nayo kutoka mbinguni. Ila shetani anakufanya usahau, usilielewe kusudi la Mungu.